Karibu Tuzo Online.
Na tunaowatuma ni viongozi wetu wenye mamlaka ya juu, wafanye kila kinachowezekana, waondoe kila tatizo ambalo wanalifahamu linatukwamisha kupata ubingwa mwaka huu. Wanasimba tunataka ubingwa wa Tanzania. Safari hii hakutakuwa na excuse, kwa sababu mwaka wa kwanza pengine haukujua tatizo, mwaka wa pili ukalijua tatizo, mwaka wa tatu tatizo likajirudia, mwaka wa nne ni mwaka wa kuondoa matatizo yote na kuipa Simba ubingwa tunaohitaji. Ukishindwa kuondoa hayo matatizo, maana yake ni kwamba wewe pia ni tatizo ndani ya taasisi hii. Kwa hiyo viongozi wetu, kwa niaba ninyi wana Simba wa Mbutu Kichangani, tunawaambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa Simba kupata mafanikio. Wana Mbutu Kichangani, kwa sasa tupo kwenye kipindi cha usajili na shauku ni kubwa ya wanasimba kutaka kufahamu nani amesajiliwa ndani ya Simba, nani anaondoka ndani ya Simba, nani anabaki ndani ya Simba. Mpaka sasa tumeshatangaza kuachana na wachezaji 6 ambao tuliamini ya kwamba hawawezi kutusaidia tena kwa misimu mingine, na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuachana nao na kutafuta wachezaji wengine kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Lakini wapo wachezaji, nyinyi wana Mbutu Kichangani na wana Simba kwa ujumla, mnaamini kabisa hawastahili kubaki Simba, lakini mpaka leo najiuliza wanafanya nini ndani ya Simba Sports Club? Au hamjiulizi? Mnashangaa? Uzuri ni kwamba mpira ni mchezo wa wazi na watu kizuri wanakijua na kisichokuwa kizuri wanakijua vile vile. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwanza ni watoe shaka, mchezaji yoyote ambaye ninyi mashabiki hajawaridhisha kwa ubora wake, huyo mchezaji vile vile hata viongozi hajaturidhisha kwa ubora wake, na kwa mantiki hiyo hatobaki Simba Sports Club. Kwenye dhamira yetu ya kuiandaa Simba bora, ya kuiandaa Simba ya ushindani, ya kuiandaa Simba ya kutupa mataji msimu ujao, lazima tuwe na wachezaji ambao wana ubora wa 100% na sio ungaunga mwana njoo tu dance. Kwa hiyo niwatoe shaka ndugu zanguni wana Mbutu Kichangani, hao ambao hamtamani wabaki kwenye timu yetu, na mimi nasimama hapa kuhakikishia tu ya kwamba hawatabaki kweli kwenye timu yenu. Lakini kwa nini mpaka leo wapo? Ni kwa sababu za kimikataba, ndio maana mpaka hii leo wapo. Na nikisema sababu za kimikataba, sio kwamba watabaki msimu ujao, ni swala la muda tu. Muda si mrefu maamuzi sahihi yanakwenda kufanyika. Mchezaji mwenye mkataba huwezi kumwacha kiholela holela. Ziko taratibu zake za kuachana na mchezaji wa aina hiyo ili kuepusha migogoro ya kisheria na hatimaye kuanza kufungiwa fungiwa na FIFA na kupata fedheha ndogo ndogo. Hatutaki kuwa wadaiwa sugu. Yaani kuna klabu Inafahamika duniani kwa sababu ya madeni. Sasa hatutaki fedheha kama hizo. Tunataka ukiitaja Simba Sports Club ifahamike kwa heshima ya mpira wa miguu, ifahamike kwa kandanda safi, ifahamike kwa mafanikio ya mpira wa miguu. Sio ukiitaja klabu watu wanaifahamu kwa madeni. Hiyo haiwezi kuwa Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, zipo taratibu za kuvunja mikataba na wachezaji wa aina kama hiyo, mkaachana kwa amani, akaondoka kwenye klabu yako bila kusumbuana sumbuana na bila kwenda kushtaki sehemu yoyote, kwa sababu unakuwa umekidhi mahitaji na matakwa ya kimkataba. Kwa ndugu zanguni wana Simba, kupitia tawi hili la mpira burudani Mbutu Kichangani Kigamboni, niwaambie tu ya kwamba tukishamaliza taratibu zote za kuvunja mikataba kisheria, wale wote ambao hamtamani wabaki kwenye timu yetu, taarifa tutaitoa ya kuachana nao. Tunachohitaji ni ninyi kuwa na subira na kuamini viongozi wenu. Sisi wenyewe tumeiona Simba msimu uliopita, na wapo watu ambao tumejiridhisha kwamba hawawezi kutusaidia tena kwa msimu ujao, na kwa mantiki hiyo lazima tuwanyoe. Lakini ziko taratibu za kumnyoa mchezaji mwenye mkataba. Zikishakamilika tu, wembe unapita, mnyama anaendelea na maisha yake mengine ya kutafuta wachezaji bora. Kwa hiyo msikae kinyonge kwamba kwa hiyo huyu jamaa tutakuwa naye msimu ujao. Hatutakuwa naye, atakuwa ameshaondoka, lakini ni baada ya kumaliza taratibu zote za kuachana naye, ili kuepuka fedheha ndogo ndogo za kwenda kudaiwa na FIFA, za kwenda kufungiwa na FIFA, za kwenda kushtakiwa kila siku na TFF na fedheha nyingine ambazo zinaepukika. Ndugu zanguni wana Simba, tukimaliza zoezi hili la kuondoa wale wote ambao tunaamini kabisa hawawezi kutusaidia msimu ujao, zoezi linalofuata ni kushusha mashine nyingine kwa ajili ya kuja kutusaidia Simba msimu ujao. Na hili ndilo eneo nyeti kweli kweli, na ningependa wana Simba tusikilizane vizuri. Katika eneo, mwenyekiti vipi? Kunywa maji kama umechoka. Muda upo. Mkichoka kusikiliza mniambie, sawa bana? Hamjachoka? Wana Simba maridadi. Na uzuri ni kwamba kabla ya kuanza mkutano tukaenda tukala kwanza. Kwa hapa nilipo nina energy ya kutosha, sababu nimegonga wali wa maana. Sasa sijui ndugu zangu wa Mbutu mmekula ama chakula kilikuwa cha viongozi peke yake? Wote mmekula eh? Kwa hiyo hamna mwenye njaa hapa. Kwa hiyo tuongee mpaka kesho. Safi. Na hii ndio mara ya kwanza nimeenda sehemu naanza kula kabla ya shughuli. Mara nyingi waga ni shughuli alafu ndio kula. Hii imekuwa ni kinyume chake. Kama mnakwenda kuzika vile, mnaanza uji na mnakwenda kuzika. Mbutu Kichangani. Na kuna mtu mmoja nimemuona hapa na waka waka. Tazungumza kitu, ni mwanachama wako. Naweza nikastirika.
Au hamtaki niwe shemeji yenu?
Tunataka kesho tuje.
Basi kuna mashine nimeiona hapa.
Hiyo kwa ajili yako.
Vizuri. Ndugu zanguni wana Mbutu Kichangani, sasa kama umekuja na mpenzi wako usijishtukie, sio yeye huyo, yuko single. DJ
DJ umeme hamna? Angalia nyaya hizo baba.
Imeisha chaji. Ipo. Ipo sawa. Unasema au DJ anahofia isikute hiyo mashine ndo mpenzi wake.